Mwanadamu wa kwanza alijaribiwa katika vitu hivi vitatu: fundisho, chakula, ibada. Unapozungumza fundisho, manake anarudi anasema ati hivi, manake tayari Mungu alishawapa fundisho, tayari Mungu alishawapa dira, manake tayari Mungu alishawapa neno ambalo alitaka wakati wote wao wanajitazama, wakati wote wao wanajiangalia. Jaribio la pili, wanakula chakula, wanakula lile tunda. Na la tatu, baada ya kula wakaacha ibada. Ndio maana Mungu akaanza kuwatafuta. Mungu alikuja kufanya nao ibada kwa sababu ilikuwa ni desturi yake kufanya ibada kila baada ya jua kupunga. Kwa tayari walipokula, walipotolewa kwenye fundisho, walipotolewa kwenye neno, hawakuishia hapo, wakaja pia kwenye chakula. Walipotolewa pia kwenye chakula, wakajikuta tayari wameshatengwa na neno. Ngoja nitoe pia hapo utangulizi, unaweza pia ukaelewa Agano hilo la Kale kabla sijaja Agano Jipya. Unaporudi kwa Daniel, nimesema majaribu hayo matatu ndio ambayo yanalikumba kanisa pia mpaka leo. Unaporudi kwa Daniel, haya usiandike, unaweza watu kanisikiliza, kama utaandika andika pembeni, maana haya sio msingi wa somo. Lakini nimejikuta nataka pia ni uzumie leo uelewe vizuri hapo. Yaani Adam alijaribiwa katika vitu vitatu, maana shetani alikuwa anawinda vitu vitatu. Aliwinda fundisho ambalo ndio neno, neno ndio kioo. Lakini pili, aliwinda kwenye eneo, alijua pia kwenye chakula pia kuna msingi pia.